Saa ya Neema na Kweli.
Upendo haukamili. Unasemaje ule wimbo Apostle?
Upendo haujivuni tena, hautakabari, upendo hauna mambo mabaya.
Ni na upendo hautakabari. Upendo
Na ukumbuka kidogo, kuna maeneo mengine yanakata, ila ni wimbo fulani ambao ulivuma sana wakati unaimbwa ile beti ya kwanza inasema, wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na kumjua Mungu.
Upendo na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na kumjua Mungu.
Yeah.
Mimi yani leo nimeona tufungue hivyo.
Yeah.
Tumefungua hivyo yani kwamba upendo
Upendo. Yeah.
na kila apendaye.
Na kila apendaye.
Hilo neno mimi ndo nilipenda.
Yaani umeiona kitu.
Alafu haya maneno sio wali, maana unajua watu wengi tunaamini kikitoka humu ndio chenyewe.
Yeah. Ndio.
Ila kikitoka kwa mzee wa neema sio chenyewe.
Sio
Kimeandikwa wapi hicho?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 pale.
Anasema hivyo kwamba wapenzi tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu na kila apendaye.
Ndio. Latoka kwa Mungu. Asante. Apendaye.
Unajua watu wengi wanapenda kumjua Mungu.
Ndio.
Anasema bwana nataka tumjue Mungu bwana, wanaenda mkesha, wanaenda mkesha ili wamjue Mungu.
Yeah. Yeah. Ndio. Wakamjue Mungu.
Wanafunga ili Mungu ajifunue kwao.
Ndio, ili wamjue Mungu.
Anasema bwana tunataka Mungu ajifunue kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kwamba wanataka wamjue Mungu.
Ndio.
Kila kitu wanakifanya, jitihada zote zinafanywa ili wamjue Mungu.
Ili watu amjue Mungu. Kuna nyingine mzee wa Neema hujaiongea. Kuna watu wamejaza shelfu za vitabu.
Anasema mtu unashindwa kununua vitabu, hutaki kumjua Mungu.
Yeah.
Unaona? Umeona hizo jitihada?
Sana.
Mashelfu yamejaa. Nia ni nini? Kumjua Mungu.
Amjue Mungu, yeah.
Anakwenda chuo.
Yeah.
Sawa? Anajifunza chuo miaka ili afanye nini?
Miaka. Amjue Mungu.
Amjue Mungu.
Yeah.
Kumbe bwana kumjua Mungu hakuko huko.
Yeah.
Mara fulani kumjua Mungu hakuko huko. Na hapahusiani.
Yeah. Asante.
Kumbe kumjua Mungu ni kupenda.
Haihusiani kabisa. Ni kupenda tu.
Na kila apendaye.
Asante.
That's the Bible. Na kila apendaye amezaliwa na kumjua Mungu.
Apendaye amezaliwa na Mungu. Yeah.
Yaani amezaliwa na Mungu na kumjua Mungu.
Na anamjua Mungu. Sasa ukitaka utani, ukitaka inoge zaidi, ukiendelea pale mbele, anasema na yeye asiyependa hakumjua Mungu,
Na yeye asiyependa hakumjua Mungu.
kwa sababu Mungu ni upendo.
Kwa hiyo issue sio kusoma vitabu. Sorry. Issue sio kusoma vitabu. Issue sio kwenda kukaa kanisani. Issue sio kwenda kanisani Jumapili.
Yeah.
Issue sio kwenda kwenye mkesha.
Ndio.
Sawa? Issue sio kuwa mwanakwaya. Maana wengine yule mtu anamjua Mungu bwana, ukimkuta anaabudu, anaimba, utakubali.
Anaimba.
Kumbe kumjua Mungu sio kuimba.
Sio hiyo, sio kuimba, sio kuimba, sio kuimba, sio kufagia kanisa.
Sio kuimba.
Maana unajua ziko bidii nyingine. Sisemi kwamba uache kufanya hivyo, ni nzuri, ni utumishi, na hasa ukitoka kwenye moyo tu ambao hauna mawaa, ni nzuri kabisa.
Ni nzuri kufanya. Hasa ukitoka kwenye moyo wa anayemjua Mungu. Maana unaweza ukawa unafagia kanisa, unafanya nini, lakini humjui Mungu.
Anayemjua Mungu. Yeah. Tena ndani unakuta hiyo mzee wa Neema unavyoiongea, unakuta ndani ile motive yako ya kufagia, motive yako ya kuwahi kwenye vipindi vya maombi, motive yako ya kufunga, yani yote ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu.
Yeah, yani kuonyesha watu kwamba wewe una juhudi na Mungu.
Afu na kwamba ni kama unamjua, ndio ile unakuta unasema, huyu wa kiroho, yani yule dada ni wa kiroho. Kwa nini unampima kwamba ni wa kiroho? Kuna vitu fulani kwake ambavyo wanajua kwamba ni mfano imetokea ni kipindi cha maombi. Yani yeye anazama, hata kiongozi wa maombi anatuliza kwamba jamani, tumefikia mwisho wa maombi, jamaa bado tu anaomba. Amezama.
Anasema jamaa amezama, mwacheni amezama, mwacheni.
Huyo wa kiroho hapana, motive yake haiko vizuri. Mnatakiwa mumsaidie. Akiwepo mtu wa hivyo mumsaidie, motive yake sio nzuri. Mwambie wenzako tumeshamaliza maombi na mwanzo tulianza pamoja, wewe mwenzetu huko ulikozama umezama wapi? Hata hutaki kumsikiza kiongozi wa maombi. Yeah.
Yaani kipindi ni saa ya neema na kweli.
Ndio.
Tunazungumza kweli.
Yeah.
Kweli ya Mungu.
Ndio.
Neno linasema utaifahamu kweli na ile kweli itakuweka huru.
Yeah.
Leo tunazungumza kweli.
Kweli.
Tunazungumza habari ya kumjua Mungu. Na tumegundua, tumesoma kwenye maandiko waraka wa kwanza wa Yohana 4
Ndio. 7 na 8.
Kwamba yoyote anayependa amezaliwa Na Mungu na anamjua Mungu.
Ndio. na Mungu. Mungu.
Kwa hiyo kuna ishu ya kuzaliwa na kumjua Mungu.
Yeah.
Kuna mahala fulani kwenye Yohana anasema wale wote waliompokea.
Ndio.
Hivi umesikia hilo neno?
Yeah.
Wale wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Uwezo watoto wa Mungu. Ndio.
Wamempokea nani?
Hiyo sasa.
That's the thing. Maana watu wanasema wale wote waliompokea. Anasema wewe kwani unasikia mpendwa, wewe umempokea Bwana Yesu kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Huyu Yesu unamjua ni nani? Huyu Yesu tunayesema kwamba umempokea, unamjua ni nani?
I see. Unajua mzee wa Neema, ukiongea hivyo unaleta mahali nilikuwa naongea mahali fulani na familia fulani. Ilikuwa iko kwenye hali ambazo zimevurugika zile wiki. Yaani hivyo ulivyoongea, yani umenikumbusha hiyo. Nikisema unajua wengi watu tunamsema Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yeah.
Lakini kumsema tu Yesu ni Bwana, unajua unakuwa umedeclare kitu ambacho wewe unaweza usielewe nguvu yake.
Yeah, usikijue nguvu yake ikoje.
Kusema ili Yesu awe Bwana, manake wewe umesubmit chini yake. Yeye ndio anakuambia sema nini, yeye ndio anakuambia tenda nini, yeye ndio yani kila kitu katika maisha yako ndio anaamua kwamba unafanya nini, unasema nini, unatenda nini, na sio wewe kabisa.
Yeye Yeah, hapo unanileta mpaka kwenye Zaburi ambayo tunaisemaga sana. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Aha!
Wewe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndiyo. Na kitu. Yeah.
Umenielewa? Umeelewa?
Ndio.
Hebu tuisome ile Zaburi.
Zaburi 23.
Zaburi.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Unilaza, kando ya bonde utulivu unigoza.
Hiyo hapo.
Umeniona?
Unihuisha nafsi yangu.
Umeona?
Ndio.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Ndio.
Yaani kwamba kuchunga maana yake nini? Yaani kwamba mimi ndio kondoo.
Yeah.
Na ninapelekwa kwenye malisho.
Yeah.
Na anayenipeleka ni Bwana.
Ni Bwana.
Na ananipeleka kwa amri yake na kiboko chake ambalo ndio neno lake.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ananichapa, ananiambia gongo lake na fimbo lako vanifariji.
Gongo lake na fimbo yake.
Yaani kwamba neno lake linaniambia hapo mwanangu, hapo, hapo mwanangu.
Yeah. Yeah. No, no.
Sasa huyu Bwana ni nani?
Yeah.
Ambaye wewe ndio mchungaji yake. Anasema unilisha nafsi yangu na kuniongoza.
Na kuniongoza,
Unilisha nafsi yangu.
unihuisha nafsi yangu.
Uniuisha, sorry.
Yeah.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza.
Niongoza.
Anaiuisha vipi nafsi na kuiongoza?
Yeah.
Kwa fimbo yake.
Yeah.
Fimbo yake ni nini? Na huyu ni nani? Lakini bado narudi kule kule.
Yeah. Yeah.
Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Huyu aliyopokelewa ni nani huyu? Ndio tunarudi pale pale. Na kila apendaye amezaliwa na kumjua Mungu.
Amezaliwa na Mungu. Ndio.
Na kila asiyependa hakufanya nini?
Hakumjua Mungu.
Hakumjua Mungu.
Kwa kuwa Mungu ni upendo.
Umeona eh? Wale wote waliompokea upendo.
Yeah.
Hello.
Waliompokea upendo.
Umeniona eh? Wale wote waliopokea upendo wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Yeah.
Kwa sababu wote wanaopenda wamemjua na kuzaliwa na Mungu.
Watoto wa Mungu. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kumbe issue sio kusoma sana haya maandiko.
Yeah.
Si unaanza sijui vitabu gani, sijui vimefanyaje. Yani unataka kujua hadithi nyingi.
Tena mzee wa Neema, ukisema hivyo ni kama huu ugomvi unaendelea sana. Haujaanzia tu leo, huu ugomvi umeanzia hata kwa Yesu. Yesu anaambia nyinyi mnayachunguza sana maandiko, mnafikiri kuna uzima ndani ya maandiko?
Mnayachunguza sana maandiko. Humo ndio
Kwamba umo ndani ya maandiko ambayo mnachunguza hakuna uzima, Afu Yohana anaiongea, anaipenda sana.
Haupo.
Anasema sisi tumevuka kutoka mautini kuja uzimani kwa sababu tunawapenda ndugu.
Na kuingia uzimani kwa sababu tunapenda ndugu. Hauvuki kutoka mautini kwenda uzimani kwa sababu unasoma Bible. Mtu wa Mungu, niko kwenye maandiko, mtu wa Mungu, tuna study Bible study, nataka uzima haupo kwenye scripture.
Nataka uzima, uzima. Haya ni maandiko tu.
Haya ni maandiko tu yameandikwa.
Ni maandiko tu.
Uzima upo kwenye kumpenda ndugu. Ndugu yako ni nani?
Hilo sasa jambo jingine nafikiri.
Ndugu yako ni nani? Maana wapendwa, tuna ile tabia kwamba wale ambao tuko nao kanisani, wale ambao yani wako karibu na sisi katika namna ya imani yetu, au ndio tunawaita ndugu.
Ndugu yako. Ndugu.
Lakini je, ndivyo ndugu ni huyo? Je, yule aliyo jirani yako ambaye sio uendi naye kanisani, labda wewe wanasema yuko kinyume kabisa.
Tena yuko kinyume na imani yako.
Tena tusiende hata dini nyingine ya kusema labda Uislamu au nini. Tuongelee tu Ukristo.
Yeah.
Kwa sababu tu mimi ni Mpentekosti na kwa sababu huyu ni Mroma, tayari sio ndugu yangu.
Jirani yangu ni Roman Catholic au shahidi wa Yehova.
Au shahidi ya Yehova. Nasema huyu sio ndugu yangu.
Shahidi wa Yehova. Yaani nimeipenda
The Jehovah Witness.
Nimeipenda.
Unaelewa?
Yaani so powerful yani.
Kwanza umesikia hilo neno, anasema yeye ni shahidi wa Yehova.
Ni shahidi.
Alafu unamuita wewe sio ndugu yako. Eti kwa sababu tu wewe una hichi na yeye ana hichi.
Yeah.
Je, Bible inatuambia nini kuhusu ndugu? Anaposema kwenye Zaburi ya 133 kwamba ni jinsi gani ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Na tatu. Kwa umoja ni kama ya.
Hawa ndugu ni kina nani? Hawa ndugu ni kina nani? Ni watu wa aina gani hawa wanaoitwa ndugu?
Hawa ndugu. Alo, alo,
Ni nani aliye ndugu yako?
alo.
Ni nani ambaye unatakiwa ukae naye pamoja ili ufananishe na mafuta yashukayo kwenye ndevu?
Kwenye ndevu, kutoka kwenye kichwa cha Haruni na kwenye ndevu mpaka kwenye pindo la vazi lake. Ya, hawa ndugu ni kina nani?
Hawa ni ndugu ni kina nani?
Unajua unavyosema mzee wa Neema, ninakumbuka ile Yesu wakati mtu mmoja alikuja akamuuliza, hivi ndugu yangu ni nani? Walikuwa na discussion hii hii.
Yeah.
Akaambia, Yesu Bwana, Yesu nampenda sana. Akasema palitokea mtu mmoja akavamiwa na wanyang'anyi wakampiga. Ghafla kukatokea kuhani akipita kwenye ile njia.
Yeah.
Alipomuona akapita kando, akaondoka.
Akaenda zake.
Akaja Mlawi naye akamwangalia yule ndugu akiwa ameumizwa pale, damu zinamwagika, akapita kando akaenda zake. Sasa kabla tujaendelea na hii story, na kuuliza wewe ambaye unatusikiliza, unatufuatia kwenye hiki kipindi, wangapi unawapita kando unaenda?
Yeah.
Ni kweli hamuabudu wote, ni kweli hamwendi msikitini wote, ni kweli hamwendi kanisani wote, lakini wangapi unawapita kando unaenda?
Mwende kanisani wote. Yeah. Kwa sababu sio ndugu.
Kwa sababu sio ndugu vile ambavyo wewe unafikiri. Lakini Yesu anavyoongea, ukifuatilia hiyo story baadaye anasema akaja Msamaria, afu anamuita mwema.
Mwema.
Kwa nini mwema? Kwa sababu huyu jamaa hakupita kando. Alimuona huyu ndugu aliyejeruhiwa,
Akabadilika jina akaitwa mwema.
akaitwa mwema.
Kwa sababu hata yule kuhani naye angeweza kuitwa kuhani mwema.
Kuhani mwema, ya, kwa sababu makuhani wengi wanapita kando.
Kwa sababu alipita pembeni, ule wema haukuwepo.
Haukuwepo ule wema.
Hata Mlawi angeweza kuitwa Mlawi mwema.
Mwema, ya.
Sawa? Lakini hakupata ule wema. Kwa nini? Kwa sababu alipita akaenda zake.
Ya.
Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja jamani. Hebu tuvuke.
Ndio.
Niwaambie tu ndugu zangu wanaonisikiliza na wanaotutazama kwenye kipindi sasa hivi kwamba tuvuke, tutoke kule huku nyuma.
Ya. Ndio.
Yaani tutoke kizamani, kwenye uzamani tutoke.
Tumechelewa sana muda umepita mno.
Tumechelewa, tumezunguka mno hapo. Yaani usiku umekuwa mrefu.
Ya.
Pambazuko limekuja, nuru imekwisha kufika.
Limekuja. Nuru.
Tuingie kwenye nuru.
Ya.
Yesu ndio ile anasema kwenye Mathayo. Yesu ndio ile anasema kwenye Mathayo, hebu ngoja tuisome.
Ndio.
Kwenye Mathayo
Ase.
4.
Okay.
Kuna kitu anasema hapa. Sikiliza hapa alichokisema kwenye Mathayo 4. Anasema hivi. Anasema Mathayo 4:17, anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema. Sikiliza ile neno alilosema.
Ya.
Tokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni. Unasikia?
Tubuni.
Tubuni.
Ya.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anawaambia Wayahudi, tubuni.
Kwa maana ufalme wa Mungu ya umekaribia.
Repent. Kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia.
Ya.
Wengi hapa tunafikiria kwamba alikuwa anawaambia acheni dhambi walizokuwa wanafanya, labda ukahaba, labda uzinzi, labda nini. No, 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 no.
Tena mzee wa Neema, sorry bwana, hiyo napenda tuiongee taratibu kwa sababu hapa pana kesi nzito. Hiki ni kituo ambacho wengi wamepaki. Yaani hapa ni kituo ambacho wengi wamepaki.
Wametulia.
Wamepaki. Hiyo kutubu, yaani naomba nenda nayo taratibu, taratibu kabisa.
Yeah.
Toba ni nini?
Toba ni nini?
Kutubu ni nini?
Wanaposema tubu. Tubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Anaposema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, anamaanisha nini?
Kwanza cha kwanza kabisa tuongelee habari ya ufalme wa Mungu.
Yeah.
Anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake ni kwamba sio kitu ambacho walikuwa nacho.
Yeah, ndio.
Yaani kwamba maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watumishi wote waliopita, wote, hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kuongea katika ufalme wa Mungu.
Hakuna aliyeoperate katika ufalme.
Hakuna aliyeoperate kwenye ufalme wa Mungu. Wote na majina yao waite, kina Daudi, kina nani, kina Elia, kina Elisha, sijui wanashusha moto, wanafanya nini, lakini hawakuwahi kuoperate kwenye ufalme wa Mungu.
Elia sijui nabii wa moto. Alo. Ase.
Hawakuwahi. Na upako wao wote unaowajua wewe, hawakuwahi na hawakuruhusiwa in fact kuingia hapo kwenye huo ufalme wa Mungu, hawakuruhusiwa.
Hawakuwahi kuingia hapo.
Ndio maana Yesu anasema Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko mitume wote waliopita.
Yeah.
Na yeyote aliye katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu watumishi wote wa nyuma wakina Elia, kina Elisha, kina sijui nani, Musa, wote hawakuwa na ruksa.
Musa, mpaka Musa mzee. Halo.
Hawakuwa na ruksa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. In fact kuna mahala Mungu hata akamwambia Musa, Musa anajua mimi umeniambia nimepata neema mbele zako, kama nimepata neema mbele zako Bwana, mimi Bwana mimi nataka nione njia zako, nataka nikuone na nini na nini.
Ndio.
Alimwambia hakuna binadamu atakayeniona akaishi.
Atakaye niona
Yaani maana yake nini? Alimwambia hakuna binadamu atakayeingia ufalme wa mbinguni akaishi.
lazima afe.
Lazima afe. Na mimi nataka wewe sasa hivi uishi kidogo Musa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo utaniona tu kwa nyuma, twende. Lakini huruhusiwi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini this time anawaambia sasa ufalme wa Mungu ule wa watu wa kuingia, ule ambao utawaruhusu watu kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ule ambao utaruhusu kuonana na Mungu uso kwa uso,
Alo. Yeah.
umekaribia.
Umekaribia.
Sasa lakini hamwezi kuingia mkiwa na akili hizo za ajabu ajabu za huko nyuma.
Tubuni, tubuni.
Hizo akili za kusema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Huo ujinga wa hivyo, sijui kama umenielewa vizuri.
Yeah. Hiyo kitu.
Huo ujinga wa hivyo hauruhusiwi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Yeah. Yeah.
Ni lazima mbadilishwe akili zenu.
Ndio. Ndio.
Kwenye Warumi anasema mbadilisheni nia zenu, upya nia zenu.
Badilishweni kwa kufanywa upya nia zenu. Yeah. Anaisema vizuri, anasema ili mpate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, ya kupendeza, mema na makamilifu.
Yes. Yes.
Yeah.
Waache ujinga waliokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Ujinga, mimi nauita ujinga
Ujinga. Ujinga. Ujinga Ndio.
ambao walikuwa nao Wayahudi. Sasa huo ni ujinga, sema ufalme wa Mungu umekaribia, acheni ujinga sasa.
Yeah.
Ufalme huo ukija mnaingia, lakini hamtaweza kuingia na ujinga.
Ndio.
Ndio maana naambia hakuna kinyonge kitakachoweza kuingia. Si kama unanisoma vizuri.
Yeah. Sawa sawa.
Hakuna kinyonge hakitaweza kuingia.
Kinyonge kitakachoweza kuingia. Ndio. Yeah.
Ujinga hautaweza kuingia.
Ndio.
Yaani mtu yeyote ambaye ana akili za kutengana tengana hawezi kuingia.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mnaingia kwenye ufalme wa Mungu ambaye ndani ya ufalme wa Mungu ndipo Mungu ndio Mungu mwenyewe, na huyo Mungu mwenyewe ni upendo.
Yeah. Alo.
Sasa nataka mwanze kubadilika. Napozungumza habari ya kutubu, manake ni kwamba uondoke kwenye hiyo hali uliyokuwa unaiwaza mwanzo, ya kufikiri vile ulivyofikiri, ambapo ukimwona mwanamke mzinzi unachowaza moja kwa moja, Musa alikuambia nini kuhusu huyo mwanamke?
Ya kufikiri vile apigwe mawe mpaka afe,
Apigwe mawe mpaka kufa. Ambia sasa nataka mbadilishe akili zenu, muondoke kwenye kuwaza kumpiga mawe mwanamke.
mje kwenye kumhurumia.
Mkimkuta mwanamke muhurumie, mumpende, mumkumbatie.
Asante.
Hayo ndio mawazo nataka muwe nayo. Repent because the kingdom of God is at hand.
Come on, come on. Yes. Yes. Mi unavyoongea hivyo naipenda kwa sababu ya hiyo tubu tu. Nilibahatika kuiona kwenye neno la Kigiriki. Haya maneno ya Kigiriki yanatusaidia sometimes. Anasema metanoia.
Metanoia.
Metanoia manake ni kubadilishwa fikra kama ambavyo unaielezea.
Yeah.
Wakristo, kutubu sio kupiga magoti na kusema Yesu nisamee.
Sio kulia.
Sio kulia. Kutubu manake ni kubadilisha fikra. Na unajua watu wengi wanaweza kawa wanabaki kwenye kitu kimoja kile kile miaka yote, kwa sababu yeye anafikiri ni kusema Yesu nisamee, alafu akiwa akili yake, fikra yake, anavyofikiri kuhusu hilo jambo haijabadilika, siku zote anabaki pale pale. Ila toba halisi ni kwamba kama ulivyosema, anapobadilika, hata hajasema Yesu nisamee, vile ndani yake tu amebadilika kufikiri kwamba mwanzo kwa nafikiri ni kama anaelekea huku, na sasa fikra zake zinageuka, zinaanza kurudi kule ambako aliweka mgongo.
Kabisa. Kufikiri. Yeah.
Hiyo tu mbele za Mungu inawakilisha kwamba hii ni toba, huyu ametubu, ingawa hajasema chochote kwenye kinywa.
Kabisa. Kwa hiyo hapa ndio anachozungumza Yesu kwamba tubuni. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yeah.
Sasa na leo nataka niwaambie au nawaambia watoto wa Mungu, especially wanaosema wao ni Wakristo, kwa sababu Mungu kuna mahala fulani Yesu mtata akasema iko zizi lingine zaidi ya hili.
Yeah. Wapo ambao si wazizi. Yesu bwana.
Nazungumza wale ambao wanafikiri wao ni wazizi hili. Tubuni.
Tubuni.
Tubuni mkabatizwe.
Yeah.
Maana watu wanafikiri kutubu afu kisha tubu unabatizwa basi unapelekwa kwenye maji. Bible inasema naenda kwenye kitu kingine lakini narudi ghafla.
Mzee leo bwana. Yeah, asante. Yeah.
Narudi ghafla.
Yeah.
Narudi ghafla. Yaani naenda tu narudi ghafla mtumishi. Narudi ghafla. Mathayo hiyo hiyo 3 anasema hivi, Mstari wa 11, kweli mimi nawabatiza kwa maji. Haya maneno ya Yohana. Sio mimi, unajua.
Endelea, endelea, endelea.
Haya maneno ya Yohana mwenyewe, mbatizaji, author, mwanzilishi, ambaye alipewa ministry ya kubatiza.
Mbatizaji mwenyewe. Ambaye yumo Yumo ndani ya maji hapo. Akiwa anaongea hivyo, akiwa yumo ndani ya maji.
Yuko ndani ya maji. Sikiliza anachosema. Sikiliza anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Yeah.
Kutubu sasa. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Ana nguvu kuliko mimi.
Sawa? Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Sawa?
Yeah.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, sio kwa maji.
Na kwa moto. Asante.
Kwa hiyo ninapozungumza habari tubuni mkabatizwe, maana yake ni kwamba sio nawaambia mbadilike nia zenu mzifanye upya alafu muende kwenye maji.
Asante.
Namaanisha kwamba utubu, uondoke kwenye hiyo hali ya judgmental, hiyo ya kihukumu hukumu, hiyo ya kuona kwamba wewe ni msafi sana.
Hukumu, dhamiri ya hatia, dhamiri ya.
Dhamira wewe kila wakati unamwona huyu amekosea, sio amefanya nini, huyu siwezi kukaa naye, huyu Muislamu sio amefanyaje, huyu sio Mroma sio ameendaje, huyu sio MKKT, huyu hawa hawajaokoka.
Ya.
Kuna mmoja akanitumia message. Akaniambia kweli huyo mmempeleka kanisani anazungumza habari za Kristo. Lakini vipi ameokoka? Amemkiri Kristo kuwa ni Bwana? Yaani kauliza maswali mengi.
Wanasomaga neno hao watu hao.
Sasa hivi nyinyi mnasomaga vitabu gani?
Anasema hakuna mtu anayekiri kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa Roho wa Mungu.
Yeah.
Roho Mtakatifu yumo ndani yake. Wakorinto iko wazi inaongea.
Yeah. Umeona hiyo? Kwa hiyo akazungumza maneno mengi. Kwa hiyo watu nikaona kumbe watu bado wako mwilini.
Dini tu, ni dini tu.
Udini umejaa. Udini umefanya nini?
Umejaa.
Umejaa. Sasa mimi nataka niwaambie tubuni.
Batizwe. Yeah.
Tubuni mbatizwe. Mbatizwe maana yake nini? Mjazwe Roho.
Asante.
Roho nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio rabashaka, remo sendo korobosi. Hayo ni makelele tu wakati mwingine. Roho Mtakatifu ni ile hali ya wewe unavyowaza.
Yeah.
Wanasema hivi, akiwa kijana, akiwa anapigwa mawe, akiwa amejawa Roho Mtakatifu, akatamka Bwana.
Bwana akanena.
Unasikia yale maneno? Sema Bwana uwasamee watu hawa, maana hawajui walitendalo.
Yeah. Jui watendalo.
Anasema akiwa amejaa, usiwahesabie dhambi.
Usiwahesabie dhambi hii.
Kwa nini?
Usiwahesabie.
Kwa sababu amejawa Roho Mtakatifu.
Amejaa Roho.
Roho Mtakatifu maana yake nini? Unajawa maneno matukufu, maneno matamu, rehema, pendo.
Rehema, pendo. Ndio maana nasema usiwahesabie dhambi hii.
That's the Holy Spirit. Usiwahesabie dhambi. Kwa nini? Filled with the Holy Spirit.
Come on.
Kwa hiyo ninapozungumza kwamba utubu afu ubatizwe, maana yake ni kwamba uondoke kwenye hiyo dhamira yako mbaya ulionayo moyoni mwako, kuhusu jirani yako, kuhusu mwalimu wako, kuhusu bosi wako, kuhusu ndugu yako, kuhusu yoyote anayekuhusu kwenye maisha yako.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Umejaza mambo mabaya ndani yako juu yake, tubu, ujazwe Roho Mtakatifu.
Yeah,
Yaani maana yake ujazwe upendo dhidi yake.
Yeah. Yeah. Nimeipenda hiyo kitu.
Umeiona Apostle?
Nimeiona hiyo kitu.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho ninawaambia leo kanisa.
Yeah.
Kwamba wafike hapo.
Kwa sababu unajua hivyo unavyosema kwamba kujazwa Roho Mtakatifu, manifestation yake ni hiyo love, sio laba kata baba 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 baba.
No.
Huyo mtu anasema baba baba, unakuta ana yani ni kama haisi ndani ya moyo wake, ni kama haisi. Amerundika watu humo ndani, wamebanana, wengine wameinama hivi, yani amewarundika.
Kabisa, wamejaa. Wengine amewakanyaga juu.
Alafu ndio maana hata ukimwangalia uso wake ni mzito, ana giza, lakini raba baba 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 raba baba baba nini? Hebu tulia kwanza hiyo laba laba laba.
Aise.
Kwanza tuone ile love, kwa sababu kama ulivyosema pendo linafunua umejazwa Mungu, umejazwa Roho wa Mungu. Kwa nini? Si tumesema umejazwa Roho wa Mungu, na Mungu amesema yeye ni Roho, na Mungu amesema yeye ni upendo.
Yeah.
Obvious, kama umejazwa Roho wa Mungu ambaye ni upendo, lazima tutapata testi ya pendo kutoka kwako.
Roho wa Mungu Tutaona upendo unatoka kwako.
Tutaona upendo unatoka kwako.
Ndio maana Yesu akasema, sasa tutawatambuaje hawa? Anasema hawa mtawatambua kwa matunda yao.
Yeah. Kwa matunda yao.
Kwa nini?
Asante.
Utakuwa unatoka upendo ndani yako.
Upendo.
Maana nani sasa tunaenda kwenye Wagalatia 5, anasema maana tunda la Roho.
Asante. Aya.
I love this. Maana tunda la Roho ni upendo, furaha, uvani, uvumilivu, utu wema.
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
Asante.
Sio kunena kwa lugha, sio kuwa bishop, sio kuwa apostle, sio kuwa mchungaji, sio kuwa na sio chochote.
Sio prophet. Ndio.
Roho Mtakatifu ni matunda ya Roho.
Roho Quds.
Roho Quds. Roho Quds.
Napenda sana Islamu wanavyoisema. Naipenda sana. Yeah.
Mimi niseme jambo moja, Apostle.
Yeah.
Muda wetu umetutupa mkono.
I say.
Watu wa Mungu, badilikeni.
Ndio.
Tumfate Kristo alivyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kao. Ndio. Nitawapumzisha.
Unasikia alichosema?
Ndio.
Nami nitawapumzisha. Alafu akaenda mbele zaidi akasema, njoo mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Nitawapumzisha. Kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Sasa nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kaya baba.
I love this statement. Sasa wewe raha gani unaitaka wakati una chuki na nduguyo? Wewe una raha gani wakati unaongea umesikia mwenzio eti kakaa na Muislamu, akamleta Muislamu kamkaribisha kanisani, unasema tena, unasema yamekukera eti hao ni Freemason.
Ndicho yamekukera.
Kwa nini unajua unasema hivyo?
Ehe.
Kwa sababu roho ya uharibifu iko ndani yako.
Yeah.
Sasa tubu. Leo mimi nakuhasa utubu.
Yeah.
Acha chuki kwa ndugu yako. Acha chuki kwa jamaa zako.
Yeah.
Acha chuki kwa mabosi zako.
Yeah.
Kuwa mtu wa upendo. Tunda la upendo lionekane ndani yako.
Yeah. Yeah.
Jifunze kwa Bwana wako anayesema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yes. Na mnyenyekevu wa moyo.
Apostle, tunapomaliza.
Yeah. Asante Bwana. Mimi niseme hivi kwao hawa watu, usiwe farisayo.
Yeah.
Usiwe farisayo. Yaani usijaribu kufanya vita ambayo mafarisayo walifanya na Yesu. Wewe uliyemwamini Yesu, Yesu ndio modo yako.
Yeah.
Yesu ni kaka yetu. Yesu anatuonyesha asili tulionayo.
Yeah.
Na always utagundua kwamba Yesu alipopita, Yesu alichofanya ilikuwa ni love, ikiwa ina destroy chuki. Unakuta anapokutana na yule mwanamke aliyefumaniwa, ni love tu inamuokoa yule mwanamke kutoka mautini, kwa sababu watu walitaka wapige waue, lakini inamuokoa.
Ni upendo. Yeah.
Wale wakoma waliokuwa wametengwa, Yesu akikutana nao anawaambia umetakasika. Yani ambao mafarisayo walikuwa wanaona ananitia unajisi, unanitia unajisi.
Yeah. Mafarisayo walikuwa hawezi, anamfukuza.
Yeah, lakini pendo la Mungu, pendo la Mungu linawatakasa, pendo la Mungu linawakumbatia wale ambao jamii imewakataa.
Anawaambia wakae nje ya mji. Yeah.
Yeah, mimi naweza kuishia kusema hapo, ila umeitwa kupenda na sio kuchukia.
Yani. Yeah. Yeah. Mungu amekubariki sana. Tuungane nami katika kipindi kijacho cha Saa ya Neema na Kweli.
Yeah, thank you.